Na hili ndo kosa kubwa sana wanawake wengi wamejikuta wakiwa wanalifanya mara baada ya kufanya abortion, yani akitoa mimba. Wanatumia vinywaji vya baridi. Vinywaji vya baridi kama vile maji, Fanta pineapple, soda hizi, vile vinywaji vyote au vile vimiminika vyote ambavyo ni vya baridi, mara baada ya kufanya abortion huwa wanavitumia sana. Sasa madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba ukifanya abortion kuna mabaki mabaki ya damu ambayo ile zygote uliyoiua, yani yule kiumbe ambaye umemuua, kuna mabaki ya damu huwa yanajishikiza kwenye kuta za uzazi. Kuna mabaki ya damu huwa yanabaki kwenye mfuko wa uzazi. Ili yale mabaki yote yatoke vizuri na uwe safi kabisa kama mwanzo kabla hujapata ujauzito, lazima ile blood circulation ndani ya mwili iwe juu, yani mfumo wa uzungukaji wa damu uwe juu sana. Sasa ukitumia vinywaji vya baridi unaenda kufanya ile mfumo wa uzungukaji wa damu unakuwa chini, na kama mfumo wa uzungukaji wa damu ukiwa chini, maana yake yale mabaki mabaki ya damu yatabaki kwenye via vya uzazi, yatabaki kwenye mfuko wa uzazi. Athari zake sasa, utajikuta una uchafu kwenye via vya uzazi, utajisababishia maambukizi ya bakteria wabaya kama vile PID, pelvic inflammatory disease, lakini pia utajikuta unapata mimba zina nje ya mfuko wa uzazi. Matokeo yako utazaa mtoto amekufa au kutokubeba ujauzito kabisa. Na kushauri sasa, epuka kutumia vinywaji vya baridi mara baada ya kufanya abortion. Na kama ni mara yako ya kwanza kukutana na huu kurasa, unaweza kufollow kwa mafunzo ya afya zaidi.